Baba, unajua ninatoka katika Est, Sud Kivu, mahali ambapo vita havikomi. Tena ya ajabu sana, ninatoka katika teritwari ya Fizi Itombwe, ambapo vita ni viko vikali, ni vya ajabu. Ndugu zangu wako wanauawa, ndugu zangu wanateswa, ndugu zangu wanaonewa, ndugu zangu wanadharauliwa. Mungu, kwa nini mimi njo unitume kwenda huko? Ndugu zangu watavikamata je? Huyu mama iko sawa? Huyu mama akili imeruka. Ni nini? Kwa nini yeye njo anaweza kusema mambo ya amani na sisi njo tunaonewa, na sisi njo tunadharauliwa, na kwetu mwingine yetu njo iko inapiganiwa? Kwa nini? Nikamwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini Bwana Yesu? Ni nani atapingana na Bwana? Bwana akisema ndio, ni nani wa kupingana na yeye? Ni nani wa kubishana na yeye? Basi nikaamua kuwa shahidi wa kweli, kushuhudia kweli. Sitaacha kuyaeleza wazi mambo yale Bwana aliyatenda, maana njia za Bwana ni tofauti na njia zetu, na mawazo yake ni tofauti na yetu. Hakika Bwana hana upendeleo. Akatangaza amani, anatangaza amani. Bwana akasema ya kuwa suluhisho ya vita hivyo ambavyo viko vinapitikana Kongo na katika zaidi Fizi Itombwe kuo plateau, suluhisho ziko katika mikono ya rais hawa wawili, rais wa nchi ya Kongo na rais wa nchi ya Rwanda. Heshima kwenu. Ikiwa watasikia, ikiwa watatii sauti ya Bwana, vita hivyo vitakoma. Na wasipotii sauti ya Bwana, damu hizo zitakuwa juu ya vichwa vyao. Akaniambia mengi na mengi. Nitakapowaona marahisi hawa wawili, nitawaambia wenyewe binafsi. Nilishituka nikashangaa. Akasema rahisi hawa wawili wajivike unyenyekevu, wajivike humilité, sababu humilité iko vertu, iko qualité, ni kitu kikubwa cha heshima kubwa sana. Kusema tunaacha, tunamaliza, wanaopigana wadepose maarme waache, neno lao litasaidia, litafanya kazi. Nilikuwa nikijiuliza mengi, kwa nini marais hawa wawili ndio wanaweza wakaleta suluhisho? Kwa nini marais hawa wawili? Rais wa nchi ya Rwanda iko katika nchi yake, kwa nini ataleta suluhisho katika nchi ya Kongo? Nikajiuliza mengi, kwa nini anatajwa kati ya watu wanaweza wakaleta suluhisho kumaliza hivyo vita? Basi Bwana alinifunulia mengi, alinifunulia mengi, lakini ambayo mimi sitayasema hapa. Mungu atusaidie sana. Rais wetu, Bwana anawapenda, Bwana anawajua, anaona yote yanayopitikana, yote anaijua. Ndio maana anasema hivyo, kuna sababu yeye kusema hivyo. Basi tafadhali, msikiapo sauti ya Bwana msifanye moyo kuwa mgumu. Tuwaombee wapendwa, tuwaombee ili wajifike unyenyekevu wa kusikia sauti ya Mungu. Tuwaombee. Sasa kuhusu komine ya Minembwe, sababu hiyo imeonekana kuwa ni ripuko, inakuja kuripua, inakuja kuleta mambo mengi sana ambayo ilikuwa imelala mbele ya Bwana. Kaona iko uchokozi, provocation, na ni watu ndio waliandika, walinome komine ya Minembwe, Na ni watu ndio wataitoa. Rahisi wakijivika unyenyekevu, wanasema tunaitoa, itapuliza, itazimisha tension, sababu ile nomination isipotoka, vita vitaendelea, vita havitakoma, na watu ndio watakuwa wanakufa, damu zisizokuwa na hatia, watu wasiokuwa na kosa ndio watakufa katika vita hivyo, sababu vitakuwa vita ambavyo havina mwisho. Ile nomination isipotoka inakuja kuleta provocation, kuleta vita na fujo. Jameni, Wakongomani hawatakubali hata siku moja ile jambo ikue, maana haiko katika mpango wa Mungu.
Femmes africaines, réveillons-nous.
Wanawake wa Afrika, jipeni moyo.
Femmes africaines, réveillons-nous.
Bakazi ba Afrika, ruchihangane.
Femmes africaines, réveillons-nous.
Baachana ba Afrika tuiyangane.
Femmes